Weida, mbona umezidisha machumvi mengi? Ida, mimi sina kuongelesha.
Nimekusikia.
Njoo utoe vyombo vyako, mimi siwezi kula hivi. Una nini mwanangu? Usiponiambia mimi nani atakuelewa?
Mama, kiukweli nimechoka. Hasa watu wanavyotusema vibaya. Familia yenye magonjwa kila kukicha. Hatuna faida yoyote katika jamii. Sasa hii ina maana gani?
Njoo hapa. Kaa pale. Ni kweli familia yetu ina matatizo, lakini hizi ni changamoto tu. Kikubwa tumshukuru Mungu tu tunaishi. Nina imani mambo yote yataisha na tutajivunia kuwa na familia yenye furaha.
Lini mama? Hii familia yetu ina mikosi.
Ida mwanangu, usiseme hivyo.
Ndio hivyo, hebu angalia. Kila kinachotuzunguka ni matatizo. Afya zetu, angalia maisha yetu. Tunashindwa japo kupata chakula bora kwa afya zetu. Jiangalie, unashindwa hata kujimudu. Magonjwa kila siku. Kila mtu anatunyooshea kidole. Haya, shuleni napo jina langu halipo bila sababu za msingi. Alafu unaniambia mambo yatakuwa sawa. Yawe sawa vipi mama?
Ni mapito tu mwanangu. Ukikua utaelewa.
Mama, mshawishi baba nisaidie kufuatilia. Yeye ni mtu mzima. Nina hakika atajua sababu za jina langu kutokurudi. Hebu angalia umri wangu. Kama nitaendelea kukaa tu hapa kijijini bila elimu, mwisho wake nini? Nataka niwe na kitu cha kuwarithisha watoto wangu. Mama, niamini mimi. Najua nilichokifanya. Hata nikichaguliwa kwenye shule za kata, baada ya miaka 4 nitakuwa na mawazo mapya. Mama, nataka mjivunie kuwa na mtoto. Tafadhali ongea naye.
Natamani ningekuwa mzima, jambo hili lisingekuwa gumu kwangu. Najua hampatani na baba yako, lakini ni bora ungemwambia wewe mwenyewe. Si unajua jana nimegombana naye kuhusu dawa? Sasa nikimwambia na hili tena, unamjua maneno yake yule. Wewe msubiri kesho akiwa hajalewa, umweleze mwenyewe. Sawa mwanangu? Umebandika nini jikoni?
Vipi kwani?
Niliweka maji kidogo katika mboga ikate chumvi.
Zimeungua zote?
Hapana.
Hata kutujulia hali.